Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Al-majlisu al-khamis, kikazi cha tano, fi dhikri sab'i al-awakhir min Ramadan, katika kutaja saba la mwisho la mwezi wa Ramadhani, kwa maana siku saba za mwisho za mwezi wa Ramadhani. Ikiwa mwezi huo una siku 30, siku ambazo zimekamilika 30, ina maana darasa hili linahusiana na siku saba za mwisho, kwa maana tarehe 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Na ikiwa mwezi huo wa Ramadhani utakuwa na siku 29, ina maana siku saba za mwisho itakuwa tarehe 23, 24, 25, 26, 27, 28 na 29. Kwa hiyo kikazi hichi Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullah anaongelea saba la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Fi sahihain an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, katika sahihi mbili kutoka kwa mtoto wa Umar Ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, Allah amridhie yeye na baba yake, anna rijala min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam uru lailatal qadr fil manam, kwamba baadhi ya wanaume katika maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walionyeshwa Lailatul Qadr katika usingizi, kwa maana waliota kwamba Lailatul Qadr fi sab'i al-awakhir, katika saba la mwisho. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ara ru'yakum qad tawata'at, Mtume alayhi salatu wassalam akasema ara ru'yakum, naona ndoto zenu, qad tawata'at ay qad ittafaqat, zimeafikiana, fi sab'i al-awakhir, katika saba la mwisho. Faman kana mutaharriha, basi yule ambaye atakayekuwa anaitafuta hiyo Lailatul Qadr, kwa maana usiku wa cheo, faliyataharraha fi sab'i al-awakhir, basi atafute usiku huo katika saba la mwisho. Mtume alayhi salatu wassalam katuamrisha tutafute Lailatul Qadr, usiku wa cheo. Kuna baadhi ya hadithi zimekuja kwamba tutafute katika kumi la mwisho, nyingine zimekuja tutafute Lailatul Qadr katika saba la mwisho. Haya yote yanaashiria kwamba Lailatul Qadr, usiku huu wa makadirio au usiku wa cheo, sio usiku maalumu unaofahamika kwamba siku yake ni siku fulani, biqat'i aljazm, kwa kukata jazm, kwa uhakika. Yani hakuna yeyote ambaye ana uwezo kusema kwamba Lailatul Qadr inapatikana mathalan tarehe 21 tu, kwa sababu hadithi mbalimbali zimekuja. Baadhi ya wakati imeonekana kwamba Lailatul Qadr ilipatikana usiku wa 21, baadhi ya wakati usiku wa 27, baadhi ya wakati usiku wa 25. Hii ni kuonyesha kwamba Lailatul Qadr inahama, kwa maana yule muumini ambaye anajielewa katika mambo ya dini yake anatakiwa ajitahidi apambane na kumi la mwisho, apambane na kumi la saba ili kutafuta Lailatul Qadr, wala sio achague baadhi ya masiku katika kumi la mwisho. Hilo ni kwa sababu Lailatul Qadr inahama, haiwi kwamba imetulizana siku moja tu. Haina maana kila Ramadhani Lailatul Qadr itakuwa usiku wa 25, haina maana hiyo. Inawezekana Lailatul Qadr ikapatikana usiku wa 25, na inawezekana Lailatul Qadr ikahama ikapatikana usiku wa 27, ikapatikana usiku wa 21, ikapatikana usiku wa 29. Hilo lawezekana, na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akatuhusia tutafute Lailatul Qadr katika kumi la mwisho masiku ya witri, tutafute Lailatul Qadr katika saba la mwisho masiku ya witri. Qala fa fi sahihain an Aisha radhiyallahu anha, katika sahihi mbili kutoka kwa mama Aisha Allah mridhie yeye, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba hakika Mtume alayhi salatu wassalam Nabii wa Allah amesema, taharrau Lailatul Qadr fil ashr al awakhir min Ramadan, itafuteni Lailatul Qadr katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Wal ahadithu fil ma'na kathira. Ibn Rajab anasema na hadithi nyingi katika maana hii ya kwamba tutafute Lailatul Qadr katika kumi la mwisho ziko nyingi. Waqad ikhtalafa an-nasu fi Lailatul Qadr kathiran, na wametofautiana watu kwa maana wanachuoni katika jambo la usiku wa cheo, tofauti ambayo ni nyingi, kwa maana kila mwanachuoni amejitahidi kulingana na dalili zilizokuja katika kuainisha Lailatul Qadr. Lakini kauli ya sawa kwa wanachuoni ni kwamba Lailatul Qadr tantakil. Wanasema Lailatul Qadr, usiku wa cheo unahama, utapatikana mathalan Ramadhani hii inawezekana ikawa usiku wa 21, Ramadhani inayokuja inawezekana ikawa usiku wa 23, Ramadhani nyingineyo inaweza ikawa usiku wa 29. Hiyo ndiyo kauli sahihi, kauli sahihi. Qala fahukiya anil Hasan wa Malik annaha tutlabu fi jami'i layali al-ashr ashfa'ihi wa autarihi. Pamesimuliwa kutoka kwa Hasan al-Basri, Allah mrehemu, wa Malik na Imam Malik, annaha tutlabu fi jami'i layali al-ashr, ni kwamba hiyo Lailatul Qadr inatafutwa katika siku 10 zote, yani hizi siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani, ashfa'ihi wa autarihi, yale masiku yake ya shufwa na vile vile yale masiku yake ya witri. Kwa maana usiku wa 21 utatafuta, vile vile usiku wa 22 utatafuta, kwa sababu masiku ya witri ya kumi la mwisho ni 21, 23, 25, 27 na 29. Masiku ya shufwa ni 22, 20 vile vile 24, 26, 28. Hayo ndo masiku ya shufwa. Kwa hiyo wao wanaona kwamba Al-Hasan Al-Basri na vile vile Imam Malik wao wanaona kwamba Lailatul Qadr inatafutwa kumi la mwisho lote bila kutofautisha masiku ya witri na masiku ya shufwa. Masiku yote unatakiwa utafute Lailatul Qadr. Wakala al-aktharun, wakasema wengi katika wanachuoni, yani jumhurul ulama, bal ba'dhu layali arja min ba'dhin, wakasema bali baadhi ya usiku kuna matarajio zaidi ya kupatikana katika usiku hizo Lailatul Qadr kuliko baadhi ya usiku nyinginezo. Waqalu al-autar arja fil jumla, na wakasema yale masiku ya witri, yale masiku hayo yana matarajio zaidi kwa ujumla, kwa sababu hilo Mtume alayhi salatu wassalam amelisarih, amelisema wazi kabisa kwamba tuitafute Lailatul Qadr katika masiku ya witri. Kwa hiyo masiku haya ya witri kuna matarajio zaidi ya kupatikana Lailatul Qadr. Hichi ambacho wanachoona wanakiongelea ni matarajio, sio kwamba ni uhakika kwamba utapatikana siku hiyo. Ni matarajio kwamba inawezekana ikapatikana usiku wa 21, 23, 27, 25. Haya masiku ya witri yanatarajiwa zaidi kupatikana katika nyakati hizo Lailatul Qadr. Qala thumma ikhtalafu ayu al-autari arja, kisha baada ya hilo, baada ya kuainisha kwamba usiku ambayo yana matarajio zaidi ya Lailatul Qadr ni hizi nyakati za witri, wakatofautiana vile vile ayul autar arja, ni siku gani basi za witri ambazo zina matarajio zaidi. Tumeshajua kwamba kuna masiku ya shufwa na masiku ya witri, si ndio? Yale masiku ya witri ndiyo yana matarajio zaidi kupatikana ndani yake Lailatul Qadr. Baada ya hilo wakatofautiana, haya masiku ya witri sasa ni usiku gani una matarajio zaidi? Qala faminhum man qala lailatu 21 wa huwa almashhuru an ash-Shafi'i. Anasema miongoni mwa wanachuoni wako ambao wamesema usiku wa 21 na una matarajio zaidi, miongoni mwa waliosema hayo ni al-Imamu ash-Shafi'i, Allah mrehemu. Wa hukiya lish-Shafi'i qaulun akhar, vile vile pamesimuliwa kutoka kwa Imamu Shafi'i kauli nyingineyo, arjaha lailatu 23, wakasema kwamba usiku ambao una matarajio zaidi ni usiku wa 23. Wa hadha qawlu ahli al-Madina, na hii ni kauli ya watu wa Madina.
Wahakahu Sufyan ath-Thauri an ahli Makkah wal Madina, na mwanachuoni Sufyan ath-Thauri amelisimulia hilo kutoka kwa watu wa Makka na watu wa Madina, kwa maana wanachuoni wa Makka na wanachuoni wa Madina. Na tambii katika nukta hizi mbili, Imamu Shafi pamenukuliwa kauli mbili. Kuna kauli inayosema kwamba usiku ambao una matarajio zaidi ni usiku wa 21, na kuna nyingine inasema usiku wenye matarajio zaidi kupatikana Lailatul Qadr ni usiku wa 23. Mtu anaweza akahisi kwamba kuna tanakub baina ya kauli hizi mbili. Kwa maana vipi Imamu Shafi atoe kauli mbili? Wanachuoni wanataja faida kwamba ni kwa nini kwa wanachuoni wengi hasa katika masala ya fiqi unakuta kwenye jambo moja ana kauli zaidi ya mbili, bali kauli ambazo baadhi ya wakati huenda zikawa zinakinzana, kama hapa tuliposoma. Imamu Shafi imenukuliwa kwake yeye kauli mbili. Kauli ya kwanza ni kwamba usiku wenye matarajio ni usiku wa 21. Kauli ya pili, usiku wenye matarajio zaidi ni usiku wa 23. Wanachuoni wanasema hilo ni kwa sababu hawa maimamu Al-Imamu Shafi na wengineo katika maimamu watatu na wengineo waliobakia walikuwa wana wanafunzi wengi, na wanafunzi walikuwa wakienda kusoma kwa wao kwa nyakati tofauti tofauti. Na tunafahamu kwamba maimamu hawa wao walikuwa kila jambo analoliongelea analitolea dalili, na kuna baadhi ya nyakati anaweza akaipata dalili ambayo ilikuwa haijamfikia kabla, akabadilisha kauli. Ina maana wanafunzi ambao wamemdiriki akiwa na kauli ya kwanza watanukuu kwamba imamu wetu mathalan Ash-Shafi kwenye jambo fulani anasema hivi. Wale wanafunzi watakaokuja baadaye, baada ya imamu kubadilisha kauli, wao watanukuu kinyume na kile ambacho ni cha kwanza. Na ndiyo maana kwa wanachuoni wengi kwenye masala mamoja unakuta kuna kauli mbili au zaidi ya mbili. Hilo ni kwa sababu ya utofauti wa nyakati za wanafunzi wao ambao wameidiriki elimu yao, wameihifadhi elimu yao. Kwa hiyo hili lisiwe ni geni, kwa maana mtu akaona sasa Imamu Shafi mbona na kauli mbili, mara usiku wa 21, mara usiku wa 23. Haya yalionukuliwa haya ni kulingana na wale wanafunzi waliopokea elimu yao, kwa maana wako ambao walipokea kwamba imamu wetu anaona kwamba usiku wa 21 ndio usiku wenye matarajio zaidi. Wengineo wakapokea kwamba Imamu Shafi anaona katika hili usiku wa 23, na kuna sababu nyinginezo nyingi ambazo zinatajwa na watu wa madhehebu. Inawezekana usiku wa 21 ni kaulu qadim, kwa maana Imamu Shafi alikuwa na kauli hiyo mwanzo, baadaye akabadilika akaona hapana, kauli ya 23 ndiyo kauli sahihi zaidi. Qala warajjahti ta'ifatun lailata 24, na wakatilia nguvu kundi katika hao wanachuoni usiku wa 24, wa hum al-Hasan wa ahlul Basra, naye ni al-Hasan al-Basri na vile vile watu wa Basra. Waqad ruwiya an Anas radhiyallahu anhu, na hili limepokelewa kutoka kwa Anas ibn Malik, Allah mridhie yeye, kwa maana yeye anaona usiku ambao una matarajio zaidi ni usiku wa 24. Wa kana Humaid wa Ayyub wa Thabit, na vile vile alikuwa Humaid na Ayyub wa Thabit yahtatuna fayajma'una baina al-laylatayn, ani laylata 43. Na ilikuwa wanachuoni hawa watatu, wajawema hawa watatu, yahtatun, kwa maana wanachukua tahadhari, fayajma'una baina al-laylatayn, kwa tahadhari yao wao wanakusanya baina ya usiku mbili, ani lailata 43, wakikusanya usiku wa 23 na usiku wa 24. Kwa maana wanachukua tahadhari kwamba huenda ni usiku wa 23 na huenda ni usiku wa 24. Warajahati ta'ifatun lailata 27, na wako kundi katika wanachuoni wametilia nguvu jambo la kwamba Lailatul Qadri inatarajiwa zaidi katika usiku wa 27. Wahakahu Thauri an ahli al-Kufa, na hili amelisimulia Ath-Thauri kutoka kwa watu wa Kufa. Wakhtalafu fi arja layali, na wakatofautiana Katika usiku ambao una matarajio zaidi. Wastadalla man rajjaha lailata 27, na hilo limetangulia, na wakatolea ushahidi wale ambao wametilia nguvu usiku wa 27, bi anna Ubay bin Ka'b kana yahlifu ala dhalika wa yaqul. Wale ambao wanasema ni usiku wa 27, dalili yao kubwa wanasema hakika Ubay ibn Ka'b yule ambaye Umar ibn al-Khattab alimchagua kuwa imamu katika swala ya tarawih, mtu huyu au sahaba huyu kana yahlifu ala dhalika, yeye alikuwa akiapia juu ya hilo, kwa maana usiku wenye matarajio zaidi ni usiku wa 27. Wayaqulu, na anasema Ubay, bil ayati au bil alama, kwa maana Lailatul Qadr inafahamika kwa alama allati akhbarana biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alama ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ametusimulia, anna shamsa tatlu sabihataha, ni kwamba alama hiyo ni hakika jua litachomoza asubuhi yake, la shu'aha laha, wakati huo likichomoza litakuwa halina mionzi, yani linatoa mwanga lakini hakuna ile mionzi ya mwanga, kwa maana una uwezo wa kuliangalia, hakuna mionzi ambayo ina uwezo wa kuumiza macho yako. Hii ni alama ya kwamba usiku wake ulikuwa ni nini? Lailatul Qadr. Ubay bin Ka'b alikuwa akiapia kwamba usiku ambao una matarajio zaidi ni usiku wa 27, na alama ya hilo ni kwamba wakati jua litakapochomoza litakuwa halina miale ya mwanga. Kharajahu Muslim, hadithi hii amepokea al-Imamu Muslim. Waqad istanbata ta'ifatun min al-mutaakhirin min al-Quran annaha lailatu 27 min mawdu'ain, na wamefanya istinbat, wamechimbua kundi katika wanachuoni ambao wamekuja baada ya wale ambao wametangulia wa zamani, min al-Quran, wamefanya istinbat kutoka kwenye Qur'ani, annaha lailatu 27, kwamba hakika hiyo Lailatul Qadr iko katika usiku wa 27. Min mawdu'ain, wamefanya istinbat katika Qur'ani kutoka kwenye maeneo mawili. Ahaduhuma, mojawapo ya hayo maeneo, anna Allah Ta'ala karara dhikra Lailatul Qadr fi surati al-Qadr, ni kwamba hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amekariri utajo wa Lailatul Qadr katika sura hii ya Lailatul Qadr, yani inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, katika sura hiyo, fi thalathati mawadhi'a minha, amekariri hilo katika maeneo matatu katika hiyo sura. Kwa maana Allah aliposema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr ametaja mara ya kwanza, wama adraka ma Lailatul Qadr eneo la pili, Lailatul Qadr khairun min alf shahr eneo la tatu. Kwa hiyo Allah amelikariri hilo katika hiyo sura maeneo matatu. Wa Lailatul Qadr hurufuha tis'u hurufin, na hili neno Lailatul Qadr herufi zake ni 9, yani kwa maana ukizihesabu Lailatu al-Qadr kuna lam ziko mbili na ya na ta almarbuta ni herufi 1 2 3 4, na vile vile neno al-Qadr lina herufi 1 2 3 4 5, ina maana herufi 9. Hurufuha 9 hurufin, herufi zake ni herufi 9. Wa tis'u idha darabta fi thalathatin fahiya 27, na unasema na 9 ukizidisha kwa 3 ni 27. Kwa hiyo wao wanaona kwa hesabu hii waliofanya wao, wanaona kwamba Lailatul Qadr haiwi isipokuwa usiku wa 27. Dalili yao ni hizi hesabu zao walizozifanya, kwa maana wamehesabu neno Lailatul Qadr lina herufi 9 na Allah amekariri utajo wa Lailatul Qadr mara tatu. 9 mara 3 ni 27. Hivyo Lailatul Qadr inapatikana katika usiku wa 27. Hilo ni eneo la kwanza. Wathani, eneo la pili, annahu qala, ni kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala amesema salamun hiya, katika hiyo sura amesema salamun hiya. Wa kalimatu hiya, na hili neno hiya, hiya alkalimatu as-sabi'atu wal 20 min as-sura, anasema ni neno la 27, yani kwa maana ukihesabu hiya ni neno la 27 katika hiyo sura. Fa inna kalimatiha, hakika maneno yake, kullaha, yote, 30 kalima, Ni maneno 30, kwa maana sura hiyo imekusanya maneno 30. Neno lake hiya ni neno la 27. Kwa hiyo usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wa 27. Hayo ni maeneo mawili ambayo wao wamefanya istimbat, kwa maana wamechimbua hilo. Qala Ibn Atiya, anasema Ibn Atiya, hadha min mulahi tafsiri la min matini alilm. Anasema hizi ni katika chumvi za tafsiri, sio katika matini ya elimu. Wa huwa kama qala Ibn Rajab, anasema naye ni kama alivyosema. Na wanachuoni katika jambo hili la kutafsiri Qur'ani birrai, yani hizi hesabu walizozifanya hizi wanahesabia mimbabi tafsiri Qur'ani birrai, katika mlango wa kutafsiri Qur'ani kwa rai. Na sisi tumekatazwa kuyaongelea mambo ya dini kwa rai zetu. Ina maana hawa wamefanya sentensi katika lugha ya Kiarabu. Kuna watu wafani ya hesabu, hizi herufi za Kiarabu wameziwekea namba. Hizi namba hizi ambazo wameziwekea kwenye herufi za Kiarabu, wakitaka kitu wanaangalia kitu hicho kimekusanya maneno gani, kisha wanapachika namba kwenye hayo maneno, alafu sasa wao ndo watakwambia. Mathalan katika jambo hili la Lailatul Qadr, katika kuainisha usiku ambao unapatikana Lailatul Qadr, hesabu zao ni kama hivi tulivyosoma. Lakini jambo hili wanachuoni wanasema mimbabi tafsiri alqur'ani birrai, ni katika mlango wa kutafsiri Qur'ani kwa rai, na jambo hili halikubaliki kisheria kwa sababu hatuwezi kutafsiri Qur'ani kwa rai zetu. Rai zetu zinatofautiana. Tunatafsiri Qur'ani kwa kutumia maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam na yale ambayo wameyapokea maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam kutoka kwake yeye Mtume alayhi salatu wassalam. Tutosheke na hayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.